Je, una wazo la kujenga choo katika nyumba yako na haujui ni choo cha aina gani utajenga ambacho hakitakusumbua? Basi wapigie simu sasa hivi PMP Company Limited kwa simu namba 0768 64 32 43 ili wakujengee choo cha kisasa kisichojaa milele na kuepuka usumbufu wa kuita gari ya kunyonya uchafu mara kwa mara. Na ifahamike, mkiingia makubaliano PMP Company Limited wanatumia gharama zao na wewe utawarudishia fedha zao baada ya kuwa wamekamilisha mradi wa ujenzi wa choo hicho cha kisasa. Wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini wanafanya kazi nchi nzima. Wapigie simu sasa hivi ili uweze kuepuka usumbufu wa kuita gari ya kunyonya uchafu mara kwa mara. Kuna kauli moja hivi ya Kiswahili au msemo wa Kiswahili wanasema, usijaji kitabu nje ya kitabu, yani ukawa unakijaji wewe mwenyewe kwa kadri ambavyo unaliona cover la kitabu chake. Lakini pia kwenye maisha nimejifunza jambo jingine tena, hakunaga mtu anatania kwenye maisha hata kama anakuchekea. Hizi ni moja kati ya yale ambayo nimejifunza baada ya kuifuatilia kwa ukaribu sana interview ya mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert ambayo amezungumza kwa takriban masaa mawili. Nimetumia muda wangu wote wa masaa mawili kupata maarifa kidogo. Na washauri pia ndugu zangu, marafiki zangu ambao mmekuwa mkifuatilia Urusi, pia mnaweza mkaenda mkaifuatilia ile interview ya Goodluck Gozbert, mnaweza mkajifunza vitu vingi sana vipi ambavyo vinaweza vikabadili mindset zenu. Sasa sisi tuendelee na maisha yetu ya huku duniani, lakini kubwa zaidi ambalo tunaanza nalo hapa ni kauli iliyotolewa na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ambaye amesema hakuna amani nchini Ukraine pasipo Ukraine yenyewe kushirikishwa. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ameweka wazi kwamba mazungumzo yeyote ya amani kuhusu vita vya Ukraine hayawezi kufanikisha matokeo bila ushiriki wa Ukraine yenyewe. Ametoa maneno hayo katika vyombo vya habari ambapo amesisitiza kwamba kutengwa kwa Ukraine wakati wa jukwaa lolote la mazungumzo hakutaleta suluhisho halisi. Nikinukuu kauli ambayo imezungumzwa, anasema vita vya Urusi ni dhidi ya Ukraine, Ulaya na dunia nzima, lakini zaidi ya yote vita hivi vinaendelea katika ardhi yetu ya Ukraine. Haiwezekani kuiondoa Ukraine katika jukwaa lolote la mazungumzo. Jukwaa hilo litakuwa na matokeo ya kisiasa peke yake ambayo hayatakuwa na uhusiano wowote na usalama au kumaliza vita hiyo. Maneno ya Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Zelensky amezungumza akasema yeye anapokea mipango ya Rais wa Marekani Donald Trump ya kufanikisha mpango wa amani wa haki. Hata hivyo, amesisitiza kwamba amani hiyo inaweza kupatikana tu kwa kushirikiana na Ukraine, kwani Urusi haina nia ya kumaliza vita, huku akiongeza kwamba Ulaya inapaswa kuwa sehemu ya mazungumzo hayo. Ninamnukuu tena, ningependa sauti ya Ulaya iwepo pia. Ni muhimu kwetu kwa sababu tutakuwa wanachama wa Umoja wa Ulaya, lakini siwezi kusema wazi leo jinsi muundo wa mchakato wa mazungumzo utakavyokuwa, kwani bado hatuna mpango wa pamoja, amezungumza Bwana Volodymyr Zelensky. Kwa mujibu wa Volodymyr Zelensky, mpango wowote wa mazungumzo unapaswa kutegemea nyaraka ambazo tayari zimeandaliwa na Ukraine kama vile fomula ya amani na mpango wa ushindi. Mazungumzo hayo, amesema, ni muhimu kwa ajili ya kufanikisha suluhisho la kweli na la kudumu katika mgogoro huu ambao ni wa muda mrefu kidogo tangu mwaka 2022. Huu ni msimamo mpya kabisa wa Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ambao ameutangazia ulimwengu kwamba hakuna mazungumzo ya amani yatakayopatikana pasipo Ukraine kusikilizwa au pasipo Ukraine kuambiwa kile ambacho kilikuwa kinatatikana katika nyakati kama hizi. Of course ni msimamo fulani hivi ambao tunaendelea kujifunza mambo mengine mapya kwamba sasa hawa viongozi wakubwa wawili kwa maana ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pamoja na huyo Bwana Volodymyr Zelensky, kila mmoja amekuja na mipango yake. Tunakumbuka Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin yeye amesema yuko tayari kukaa kwenye meza ya mazungumzo na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, lakini sharti lake ni moja tu, ni lazima yale ambayo Urusi wanahitaji yaweze kufanyika lazima yafanyike. Na mtakumbuka nchi mbalimbali, viongozi mbalimbali wa Umoja wa Ulaya wanasema hakuna namna Ukraine itakaa kwenye meza ya mazungumzo na Urusi kama Urusi haijafanikisha mipango yake. Na tukasikia siku moja Rais wa Marekani Donald Trump 47 huyu wakati wa kampeni za kugombea urais alizungumza akasema kuna wakati ni lazima Ukraine ikubali kupoteza maeneo ambayo yamechukuliwa na Urusi ndipo waweze kupata hiyo suluhu ya amani ambayo inatatikana ili kumaliza huo mgogoro.
Sisi hapa kama daraja tunasubiri, kwa sababu sasa matamko haya yamekuwa ni matamko ambayo yanaanza kuleta taswira mpya kuelekea katika kumaliza mgogoro huo, ambapo tunakumbuka Rais Donald Trump alisema yeye ana uwezo wa kumaliza huo mgogoro haraka iwezekanavyo, lakini tunaona kuna ugumu kidogo juu ya umalizaji wa mgogoro huo. Na tukirejelea sasa kwenye ile taarifa ambayo nimewaambia juu ya kile ambacho kimezungumzwa na Ukraine, ni kwamba ofisi ya rais wa Ukraine imeanzisha mchakato wa kuongeza muda wa kufanya ukaguzi kwa mara ya pili, kwa maana ya kuwapima afya raia wa Ukraine ambao wana sifa za kujiunga na jeshi, ikiwa ni sehemu ya tangazo ambalo limetolewa na naibu mkuu wa ofisi ya rais Irina Vereshchuk wakati akizungumza kwenye kipindi cha United News Telethon. Kwa mujibu wa maelezo yake, watu milioni 1 waliotangazwa awali kuwa na uwezo au wakiwa na sifa za kujiunga na jeshi wanatakiwa kufanyiwa uchunguzi kwa mara ya pili wa tume ya matibabu ya kijeshi inafahamika kama Military Medical Commission ifikapo Februari 4 mwaka 2025 kama ambavyo sheria inataka. Nikinukuu kauli ambayo imetolewa na ofisi hiyo, wanasema kwa siku za hivi karibuni ofisi ya rais imepokea malalamiko kutoka katika mashirika ya kiraia na watu binafsi kuhusu jambo hili. Tulilichambua, tukabaini tatizo, tukaripoti kwa rais na tumepokea maagizo ya kuchukua hatua zote za dharura kushughulikia swala hili ipasavyo. Yaani iligundulika kwamba baada ya Ukraine kuwa inawapeleka wapiganaji kwenda katika eneo la Special Military Operation, wengi wakifika kule wanafariki haraka sana kwa sababu afya zao zilikuwa ni afya mgogoro. Kwa hiyo sasa hivi wanalazimika kuwapima ili waweze kwenda wale ambao wana afya timamu kabisa. Sasa mnaweza mkaona ni kizazi cha aina gani Ukraine ambacho kinatengenezwa. Yani wale ambao wana afya timamu, yani wale ambao wako smart kwenye kila kitu ndio wanapelekwa wakafie huko vitani na wanaachwa ambao wana afya mgogoro, kwa maana ya taifa linakuwa ni taifa la watu ambao wana afya mgogoro. Timu ambayo inajumuisha wanachama kutoka bunge wanafanyia kazi marekebisho sheria ambazo zinahitajika, ambapo Vereshchuk alielezea kwamba marekebisho hayo yanajumuisha kuongeza muda wa kufanya ukaguzi au kupima afya kwa mara ya pili hadi miezi 3 na kusogeza mbele utekelezaji wa adhabu kwa wale ambao watashindwa kufuata jambo hilo. Aidha, baraza la mawaziri lilirekebisha azimio namba 550 ili kuruhusu Wizara ya Ulinzi na vituo vya kijeshi vya mkoani kuwajulisha raia kwa njia ya kielektronic kuhusu tarehe na muda wa ukaguzi wao wa tume ya matibabu ya kijeshi, ambapo Wizara ya Ulinzi na Wizara ya Afya pia zimetakiwa kuhakikisha zinapanga ratiba bora kwa ajili ya kufanya majambo hayo. Naibu mkuu ofisi ya rais pia alitangaza kwamba ataanzisha mabadiliko ya sheria ili kuwaondoa watu wenye uwezo walio chini ya umri wa kutakiwa kwa ajili ya kujiunga na jeshi, kwa maana ile mobilization age, katika namna ambavyo wanaweza wakafanyiwa nao ukaguzi na tume ya matibabu ya kijeshi na kuwazuia kupigwa adhabu. Hatua hizi zinalenga kuhakikisha uwiano bora kati ya mahitaji ya huduma za kijeshi na haki za raia katika kipindi hiki ambacho kumekuwa na changamoto kubwa sana katika taifa hilo la Ukraine. Kwa hiyo hii nayo ni moja kati ya story kubwa ambayo pia inagonga vichwa vya habari mbalimbali duniani juu ya jambo hili.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.